Umeshaharibu siku yangu.
Kichefuchefu, kiungulia. Yaani kiufupi huwa nahisi kutapika.
Anaamini atarudi.
Sawa. Lakini mimi siamini ushirikina.
Nikienda hata kama nikaparamia mbuzi, wewe utanichukuliaje?
Dada, nataka kuzikwa. Nitaharibika. Nataka kuzikwa.
Jambo langu ni moja tu, kuhakikisha napata tiba ya ndugu yangu.
Sawa wenye imani zao, lakini mimi naogopa sana.
Dailani, na kuacha hapa nyumbani, usitoke mpaka nitakaporudi.
Sawa. Nitajaribu kukaa kwa dakika 2. Lakini kwa kweli mimi sina uvumilivu, siwezi kukaa hapa. Labda ngoja nijaribu. Lakini kwangu mimi hapana.
Malikia, hata kama unanichukia sio hivyo. Yaani mama, tukutane tu da ndo unanuna. Hapana, sio hivyo. Nisikize nikwambie. Hivi unapata raha gani ya kunikataa? Just imagine unavyonikataa hivi, hizi hisia zangu nikapeleke wapi? Je, nikienda hata kama nikaparamia mbuzi, wewe utanichukuliaje? Si utanicheka? Ombi langu ni lile lile. Naomba tuunganishe moyo wako na wa kwangu ili ikiwe kitu kimoja. Ni hivyo tu. Ukifanya hivyo sitokusumbua tena.
Ina maana ninapokuwa naongea wewe ni mgumu wa kuelewa.
Haka kapoli kamebarikiwa kila aina ya dawa. Mbona dawa yangu siipati?
Dada,
Mara ngapi nakwambia mimi sikutaki? Unataka nisemeje au nitumie kauli gani unielewe? Sijawahi kukupenda mimi, sina hisia na wewe. Tafuta mwanamke anayekufaa. Halafu ukijiangalia wewe una level za kuwa na mimi. Tafuta mwanamke anayekufaa. Achana na mimi kabisa. Hivi unajua nikikuona huwa nahisi kinyaa, kichefuchefu, kiungulia. Yaani kiufupi huwa nahisi kutapika. Ila huwa najizuia tu. Na kingine ambacho hujui, mimi na wewe ni vitu hivi viwili tofauti. Kachukue kiuji, tazame, utajishangaa. Wewe sio wa kuwa na mimi.
Sawa. Asante Angel. Nimeyasikia maneno yako. Tafanyia kazi. Lakini na vitu viwili nataka nikukumbushe. Cha kwanza, mimi hivi ulivyonitukana nimefurahi.
Nataka kuzikwa. Nitaharibika. Nataka kuzikwa.
Oh, sawa. Nimeshajua hila zenu. Hizi dalili sio nzuri. Nitapambana kutafuta dawa. Mnataka kunikatisha tamaa, si ndio? Dawa nitaipata. Sawa. Ngoja leo niwaache. Ngoja nirudi nyumbani. Lakini kwa wakati mwingine tutapambana.
Maana matusi yako ni kama manukato kwangu. Nisingekutana na wewe na usingenitukana, ningekuwa na siku mbaya. Niamini mimi. Kwa kuwa umenitukana, basi mimi moyo wangu umelizika. Naona burudani. Cha pili, umezungumzia mimi nilivyo. Hilo sio kosa langu sasa, bali ni kosa la Muumbaji. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukinijaji nilivyo, unapingana na maandiko ya Mungu. Sawa. Mimi nashukuru nimekutana na wewe. Nashukuru kwa majibu. Uwe na siku njema.
Siku mbaya sana.
Dailani, vipi?
Safi tu dada.
Nyumbani mnaendeleaje?
Hakuna mapya. Ni yale yale yanaendelea.
Kwani dada yako ana tatizo gani? Kwa nini anakuwa mgumu sana kuzika? Eti Dailani, mbona inakuwa hivyo?
Mimi sijui. Ila yeye ana imani zake anazoziamini. Nimekuwa nikimwambia swala la kuzika.
Hivi wewe dada, Mbona sasa unanitafuta mengine? Mimi natafuta suluhisho, wewe unaniongezea matatizo. Dada, mwache uondoke.
Wewe dada, nikiwa katika mavazi haya huwa sitaki kuchezewa.
Unaniona mimi mjinga, si ndio? Nasema muache.
Naona wewe ni kichwa ngumu.
Lakini ananifokea. Sijui ana maana gani. Nahisi anaamini kuna nguvu ya kishirikina iliyotumika kumuua kakaangu. Ndio maana amekuwa mgumu sana kwenye kumzika kakaangu. Anaamini atarudi.
Sawa. Lakini mimi siamini ushirikina. Mimi ngoja niondoke. Nikipata muda nitakuja niwasalimie.
Basi sawa dada. Mimi nakutakia kila la heri.
Umeshaharibu siku yangu. Acha nikuachie mtu wako. Lakini nitamchukua tu. Kama sio mimi. Sasa ngoja niingie mtaani niangalie mazingira. Nini hakiko sawa? Ngoja niangalie.